Tuachane na taarifa za tanzia na pole sana kwa familia hiyo. Sasa tuingie siasa. Na watu kadhaa wakiwemo wanahabari wamejeruhiwa baada ya wahuni kuvuruga uzinduzi wa chama cha Democracy for Citizen Party chake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Walinzi wa Gachagua walilazimika kufyatua risasi kadhaa hewani ili kuwafukuza wahuni hao waliokuwa wamejihami kwa mawe. Na kama mwanahabari wetu David Muthoka anavyoripoti ni kwamba maswali yameibuka kuhusu ni nani aliyewatuma wahuni hao na ni kwa nini Gachagua analengwa.
DCP, DCP.
Punde tu baada ya safari ya Gachagua na chama chake kipya ilipong'oa nanga, mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Wahuni waliokuwa wamejihami kwa mawe walivuruga uzinduzi wa chama hicho. Iliwabidi walinzi wa Gachagua kuchukua hatua za dharura kuwafurusha wahuni hao, ikiwemo kufyatua risasi kadhaa hewani. Kwenye kizaazaa hiki, watu kadhaa walijeruhiwa, wakiwemo wanahabari wa vituo vya KTN na Kass TV, wahuni wenyewe na hata walinzi wa Gachagua. Haijabainika ni nani aliyewatuma wahuni hao na ni kwa sababu gani. Aidha, haijabainika ikiwa maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi au hata kukamata mhusika yeyote. Sio mara ya kwanza Gachagua amevamiwa na kushambuliwa. Majuma machache yaliyopita, wahuni waliokuwa kwa pikipiki waliwasili kwa fujo katika kanisa la PCEA Mwiki kwenye eneo bunge la Kasarani, ambako Gachagua alikuwa amehudhuria ibada na kuwashambulia waumini waliokuwa hawana hatia. Ongezeko la mashambulizi dhidi ya Gachagua sasa likiibua maswali sio tu kuhusu usalama wa Gachagua na wandani wake, bali pia kuhusu uhuru wa wanasiasa haswa wa upinzani kukongamana wakati huu taifa linapoelekea kwenye msimu mwingine wa debe.
My fellow countrymen, our nation needs a restoration of dignity in the spirit of the unfinished business of multi-party democracy. Our sense of duty to patriotism and nationhood towards a new Kenya, where every citizen is listened to, has come. My countrymen, it is time to provide a conducive environment for peace, justice, and speedy restoration of development, respect for the rule of law and human rights. It is time for liberation of our beloved country. It is time for our nation to take off socially, economically, and politically. History will be kind to us for taking a bold move to listening to each other.
Akikashifu tukio hili, naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki amesema, nikimnukuu, nchi yetu lazima iwe na uvumilivu wa kidemokrasia na kukumbatia siasa zenye msingi wa masuala. Matusi, unyanyasaji na maneno ya migawanyiko kama njia ya kushughulikia tofauti za kisiasa hazina nafasi katika jamii yetu.
Those politics of violence, division, incitement are old-fashioned politics. We must resist those politics as a country.
Ghasia za leo ni ukumbusho tosha kwamba hewa ya kisiasa ya Kenya inazidi kuwa isiyostahimilika. Wakati nchi inakaribia uchaguzi wa mwaka 2027, hali ya kawaida ya vitisho inatisha kurudisha nchi katika mzunguko wa hofu na ghasia za uchaguzi. Na baada ya Rigathi Gachagua kuzindua gari lake jipya la kisiasa, kibarua sasa ni kwa Gachagua kutafutia chama chake umaarufu, sio tu katika ngome yake ya Mlima Kenya, bali pia katika nchi nzima. David Muthoka, NTV, Nairobi.